Bana, tupo katika photoshoot ya utambulisho wa Teka la Boli Mihambo Hussein Juma, na ideas za humu ndani, vitabu vipo vingi, lakini bila shaka ni photoshoot ambayo inahusiana na mambo ya kihistoria. Meneja habari na mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe anaweza kupiga story mbalimbali na sisi kuhusiana na idea hii. Hussein huyu hapa anaendelea kushoot, lakini Ali anaendelea kusimamia pale.
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Fresh bwana, mambo unasemaje?
Bila shaka ni creativity nyingine hii ambayo haijawahi kufanyika.
Ya, wakati tumepewa jina kwamba uongozi umeshakamilisha usajili wa Mihambo. Tukawa tumefanya meeting kidogo, mimi, Anderson Amani na TJ ambao ndio endelea kurekodi hapo. Tukasema tuje na creativity ya namna gani kwa mchezaji kama huyu mdogo ambaye ana ndoto nyingi za kutimiza kwenye career yake ya football. Ametoka Mashujaa, amekuja Young Africa. Excitement za watu na story ambazo zitazungumzwa baada ya usajili. Kwa tukasema mchezaji mdogo kama huyu bila shaka anaijua Yanga Afrika, anajua historia ya Yanga. Kwa tukasema tumkabidhi kitabu cha historia ya Yanga akisome, aone klabu ilipotokea, wachezaji waliopita, success ambayo tumekuwa nayo, leadership yetu, mafanikio kwenye uwanja, aone kila kitu kuhusu Yanga Afrika. Alafu yeye sasa kwa umri wake aliokuwa nao mdogo aone ni sehemu gani na yeye ataingia kurasa yake kwenye hichi kitabu cha historia ya Yanga. Kwa hiyo huenda miaka 5 10 baadaye, historia kila siku inaandikwa, Pengine historia ya Yanga ya baadaye siku moja katika page ikamwelezea Mihambo akiwa top scorer wa ligi yetu, ikamwelezea Mihambo akiwa na medali ya CAF Champions League akiwa na jezi ya Yanga.
Inaandikwa.
Kwa hiyo idea ilikuwa safi, tukawashirikisha pia upande wa players na wao wakaipokea na naamini itakuwa idea ambayo itapokelewa vizuri, itapendwa. Simple idea Lakini ina message kubwa kwa mchezaji mdogo kama Mihambo.
Vizuri. Well, shukrani mzee wangu. Teka lako likipita mtu akiweza kusumbua safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Ya ulinzi
Bas, safu ya ulinzi. Yaani ili uwe striker lazima uisumbue safu ya ulinzi ya Young Africans.
Sumbue.
Bwana, shukrani sana. Sasa ndugu yangu, endelea kufuatilia, kuenjoy hii photoshoot hii ama video ya utambulisho ya Teka la Boli.
Hivyo tu detail, Kwa baadaye hapa ni wewe unacheza. Kama unaona mama hapa, bado kuna zile facial expression akiwa anatabasamu, labda nyingine iko serious akiwa
Mimi ni Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya wenzangu wote, endelea kufuatilia Yanga TV lakini
kichwa hivi.
At least unaweza taka point, yani unaweza taka point kama unaekea msistizo. Kuna kidole cha hicho kidole cha shahada ile kama ukiona picha pengine unagusagusa hivi. Yeah, hiyo skimming. Inaitwa skimming pale. Skim. Hebu sema tena una skim.
Yeah.
Moja hapo.
Yeah.
Nisema hapa ni nani? Endelea. Ndio.
Sawa, ngoja niulize swali. Kama unaweza kuwa na hiyo ambayo
Nice one. Endelea kufunua.
Siku zote
Light
Watu wanaonekana ndani, mtu anataka kufanya
Story kama hii, huyu Kitwana Manara, huyu Juma Pondamali, kama ushawasikia watu kama hao Yanga. Yeah. Kwa ni watu ambao labda naona wish siku moja wana yaani na mimi nifike huko, kwa sababu ni watu ambao wameachieve vitu vikubwa kwa Yanga. Nataka tu details zako hapo akiwa.
Kwa hiyo unaongea.
No, unafungua tu.
Ah, wewe unaangalia tu.
Eh.
Unapitisha tu labda kwenye kidole kwenye jina labda Pondamali kama vile ndo na.
Unapitisha kama mkono hivi. Light inaingia.
Ndio.
Kuwa sehemu ya historia ya Young Africans Sports Club.
Au sema Yanga. Historia ya Yanga.
Anaweza msomi 6 anaweza.
Anaweza msomi. Ah, basi. Ah, mwito kwa piga demo hapa. Kuongea ongea na demo gani sasa?
PCM.
Eh, basi.
PCM.
Mchezaji kasoma PCM.
PCM, thank you.
PCM manake physics na
Mathematics
Bado hebu
chemistry.
and chemistry.
geuka kabisa. Logo akisha logo inaziwa zote.
Kwa hiyo statement kama isiposhuka isiposhika inakuwa sio.
Yes, kuwa comfortable. Ukigeuka ukishafunga kitabu, geuka comfortable.
Hapo fresh.
Yes, hapo sio.
Alafu uongee wa kujiachia, kuongea kawaida, sio kama kuigiza ile. Na huu ni wakati wangu wa comfortable tu.
Sio. 3.
Aya,
Andaa kitabu mwishoni.
Narudia tena sasa.
Angalia. Sauti. Comfortability. Si ndio? 3 2 go. Lazima ufunge kwanza kitabu. Kama nani kitabu?
Ah. Nimegeti hapa.
3 2 go.
Huu ni wakati wangu wa kujiunga na historia ya Young Africans Sports Club.
Sio kujiunga.
Kuandika kuwa sehemu ya historia.
Kuwa sehemu.
Kwa sehemu.
Yeah, kuwa sehemu ya historia. Alafu kitabu unaruhusiwa ukishika, eh? Sio dhambi ukishika, yes.
Nikishika.
Shika.
Comfortability ili usije maadili, yes.
Na amekifunga kwa slow motion.
Funge amefunga kwa slow motion kweli.
Moja anafanya
Slow motion itafanya vingi.
Ah, poa.
3 2 and go.
Huu ni wakati wangu kuwa historia ya Young Africans Sports Club.
Kwa sehemu ya historia.
sehemu ya historia.
Relax tu.
Piga vizuri
Alafu sasa hivi comfortability ishaanza kuongezeka.
Tayari?
I like it.
Energy, smile, sawa.
Sawa.
Nguvu tu, sauti kubwa sio mbaya.
Sauti kubwa eh.
Let's go, let's go.
Kubwa mamlaka.
Mwishoni.
Wakati wangu kuwa sehemu ya historia ya Young Africans Sports Club.
Yaani hata huku umekaa vizuri. Yaani hata huku umegeuka vizuri.
Yaani hata huku Umegeuka vizuri comfortable.
Ameshika kitabu vile.
Safi hiyo.
We good?
Fresh hapa. Eh, kiongozi. Sijui.
Haya. Sasa hivi usikae, sasa hivi pita tu, weka mkono wako. Sasa ukifika hapo, okay. Kama unaangalia sawa. Na shake mkono, shoot mkono sawa. Ende. And go. Nice. Haya, pita tena hapo ufike, chukua kadi.
Nafungua kitabu.
Yes, chukua unakifungua tu. And go. Nzuri hiyo. Kati tuanze nyingine.
Hapa bado.
Ewa, mwambie mchezaji.
Mwenyewe video anaongea huyo.
Mwambie mchezaji
Kwenye video alikuwa aongee.
kuhusu media department ya Young Africans.
Sio kama sauti inaingia akiwa
Alikuja pale nilimwambia kuna baadhi ya mchezaji, kuna mchezaji mmoja msimu uliopita au msimu wa juzi
Eh.
Kuwa sehemu na huu ni wakati wangu kutengeneza historia.
tunamshoot. Akasema kwa hapa bado, yani tulimshoot masaa mawili.
Akasema bado.
Kwa hapa bado, tukamwambia hapo kwanza tupo nusu. Kwa baba.
Kwa hapa hii hatua tuliofika ni hatua gani?
Bado, yani ndio kwanza tunachukua details bado.
Bado main.
Bado main.
Ndugu yangu andaa energy.
Mimi kuwa sehemu ya historia.
Kuwa sehemu ya historia ya club.
Kwa hiyo na huu ni muda wangu kuwa sehemu ya historia ya club.
Ngoja nimwambie.
Kwa sababu tija ukumbuke hiyo sauti tulisema kuna saundi zinaingia zile za zile zitakuwepo, mwisho anafunga yeye. Akiwa anasoma hapo anafunga kitabu ndio atakuwa anasema.
Mshuti hiyo hapa. Hebu simamia hapa, simamia hapa.